Kutoka city to city hadi national to national, kutoka Tanzania hadi nchini India. Niko na mwenyeji wetu hapa, atatuambia anaitwa nani, lakini pia atatueleza vitu vingi ambavyo aidha ulikuwa huvifahamu hapo mwanzo. Mheshimiwa, salama.
Salama. Yeah.
Ungeweza kufahamu kwanza unaitwa nani na nafasi yako pia hapa.
Naitwa Baraka Luvanda, mimi ndio balozi wa Tanzania nchini India, lakini sio India tu, kwa sababu pia nawakilisha nchi zingine kama nne kutokea hapa ambazo ni Singapore, Sri Lanka, Bangladesh na Nepal.
Tueleze uhusiano baina ya Tanzania na India uko vipi kwa watu ambao wako nje na wangetamani pia kufahamu hilo.
Uhusiano wa India na Tanzania huko ni mzuri sana, na juzi mwezi wa 4 hapo tulipokuwa tunasherehekea miaka 54 ya Muungano, pia sherehe hizo zikaambatana na kusherehekea miaka 57 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na India. Kwa hiyo ni uhusiano wa muda mrefu. Kama unavyofahamu, Wahindi wengi wako Tanzania, Wahindi wa Tanzania wengi wako India. Kwa hiyo ni uhusiano uliodumu kwa miaka mingi na ni mzuri.
Umebahatika kuishi Tanzania lakini umepata nafasi pia ya kuishi India. Kuna vitu ambavyo unaviona kwa Tanzania aidha vinaonekana ni kawaida sana, lakini kwa India si kawaida, na aidha kwa India pia ni kawaida. Kuna utofauti gani ambao mkubwa unauona baina ya Tanzania na India?
Tofauti si kwa sababu nimekuwa nyumbani na nimeinteract na Wahindi, sijajisikia sana kama tofauti nilivyoingia hapa, kwa sababu Wahindi ni watu ambao si wabaguzi. Hicho nimekiona ni kitu kizuri. Kule nyumbani Wahindi tunataniana, hali kadhalika nimefika hapa Wahindi ni watu ambao tunawasiliana vizuri. Mnaweza mkala pamoja, wanatumia mikono kama sisi. Kwa hiyo tamaduni zetu zinashabihiana, naweza nikasema. Kwa hiyo jambo moja kubwa ni kwamba Wahindi ni watu industrious, ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii sana. Matajiri ukiwaona wamehangaika sana, lakini pia hawajaishia mahali fulani, wanaendelea kuhangaika. Matajiri wanaendelea kuwa matajiri zaidi. Kwa hiyo wana moyo ule wa kujituma sana. Na maskini ukimwona unamkuta kabisa ni maskini ameshindwa kabisa. Kwa hiyo wako aina hiyo, na nadhani ni kitu ambacho tunaweza kujifunza.
Tumezoea kwa kwetu Tanzania kuna tamaduni ambazo ni za kawaida sana kwamba mwanaume anapohitaji kuoa anaenda kwa wakwe kwa upande wa wanawake na anatoa mahari. Kwa India iko vipi?
Hapa utamaduni ni tofauti. Hapa mwanamke anatakiwa kumtolea mahari mwanamume, na hicho ndio kitu ambacho ni tofauti kubwa kabisa na kimesababisha mahusiano kati ya mwanamke na mwanamume hapa kuwa magumu, kwa sababu kwa kawaida mara nyingi mwanamume ndio anajaribu kumfikia mwanamke. Lakini sasa mwanamke kufunguka kwamba atamke kwamba anampenda fulani inakuwa ngumu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba anaweza kawa anampenda mwanamume anashindwa kumwambia. Tamaduni hii ni ngumu kidogo. Na hicho kitendo cha kwamba mwanamke anamtolea mahari mwanamume, sisi tumezoea mwanamume anatoa mahari ili awe na heshima na maamuzi na yani vitu hivyo viwili, heshima na pia kutoa mwelekeo na maamuzi ndani ya nyumba. Sasa huku kama mwanamke amekutolea mahari, ina maana mwanamume anakuwa hana sauti. Na hicho tunakiona hata katika familia nyingi hapo, unakuta mwanamke ndiye ana sauti. Kama ni mshahara unatakiwa ukabidhi kwake, yeye ndo anaamua matumizi.
Tueleze vizuri hapo kwamba inakuwaje, yani kwamba mwanaume ndo anakuwa anafanya kazi ama okay, sasa umesema kwamba mwanamke ndo anaenda kumposa kutoa mahari kwa mwanaume, lakini pia imezoeleka mwanamke anaweza akawa nyumbani, mwanaume ndo anaenda kazini. Sasa hii ya kwamba mwanaume anapeleka mshahara iko vipi? Kwamba mwanamke anaweza akaenda kazini, mwanaume akawa nyumbani, ama mwanamke na yeye anafanya kazi, mwanaume ndo anaenda kazini, lakini mshahara ni lazima uende kwa mama.
Exactly, hicho ulichokisema ndo hasa kwamba Hata kama mwanamke amekaa nyumbani, wewe mwanamume ndio una hustle, wewe mwanamume ndio unafanya kazi, mwisho wa mwezi unachukua ile pesa unakabidhi, yeye ndo ana control matumizi. Huko barabarani kuna watu wanatengeneza mifereji barabarani, unakuta yule fundi washi ni yeye anajenga kama ni mifereji, lakini mke wake ndo anachanganya udongo pale. Lakini at the end of the day kipato kile anayesimamia matumizi ni mwanamke.
Okay.
Yeah.
Hapa kidogo kwa tafsiri inabaki pale pale kwamba licha ya kwamba
Mwanamke ndiye mwenye maamuzi, ndiye yuko juu kuliko mwanamume hapa.
sasa ni sahihi tukisema mwanaume ndio anaolewa ama kuna utofauti
Tafsiri inabaki pale pale kwamba hawa watu wamekubaliana.
au inabaki pale pale kwamba
Lakini utakuta mara nyingi wengi hawachaguliwi, na ndio maana unakuta wanaume wengi hapa wana commit suicide, yani wanajiua kwa kuto kupendekezwa na wanawake kuwa katika ndoa, mahusiano ya ndoa. Na ndio maana utasikia kesi nyingi hapa za ubakaji India, the highest, kwa sababu wanaume wengi wanakosa kupendekezwa na kutakiwa na wanawake. Matokeo yake wanalazimisha, wanafanya ngono za lazima.
okay,
Kwa hiyo ubakaji hapa uko katika kiwango cha juu sana.
na kama kwetu tuna adhabu ambazo zinatolewa kwa matukio ya ubakaji, kwa huku iko vipi?
Adhabu iko pale pale. Adhabu ni kosa la jinai. Mahali popote kosa la jinai likijitokeza, adhabu inajitokeza. Isipokuwa wananchi wengi walikuwa wanalalamika hapa kwamba kwa nini tatizo la ubakaji India linakuwa kubwa sana, ni kwa sababu labda adhabu ni kidogo. Kwa hiyo wanafikiria kupitia upya adhabu za ubakaji, pengine hata iwe ni kifo. Yeah.
Nitakuuliza swali la kitakwimu kidogo, lakini utalijibu kama litakuwa kwenye uwezo wako. Ni tuna Watanzania wangapi ambao wanatambulika zaidi kwa hapa nchini India?
Hesabu zake zinaweza kufikia 2500. Hii ni kutokana na takwimu za hivi karibuni, lakini inaweza ikawa zaidi ya hapo, kwa sababu kwa wanafunzi tu utakuta tunao kama 1500. Sasa na hawa wengine wanaofanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa yaliyopo India, wafanyabiashara ambao nimekuambia kwamba wafanyabiashara wengi walioko Tanzania wengi wana uraia pia wa India. Kwa hiyo kuna ambao wametoka Tanzania wako India ambako ndio kwao, lakini bado wanaendelea kuwa na biashara Tanzania na huku. Kwa hiyo kwa ujumla wao ndio tunazungumzia idadi hiyo.
Tunafahamu imezoeleka kunakuwa na wazamiaji katika nchi mbalimbali. Vipi kwa India, kwa maana ya Watanzania ambao wanazamia huku, na ni matukio yapi ambayo makubwa aidha yamekuwa yakichafua sana taswira ya Tanzania kwa hawa wazamiaji?
Kabisa. Hapa India ni sehemu mojawapo ambako tuna idadi kubwa ya Watanzania wanaokuja bila kujua wanakuja kufanya nini. Na naweza kuzungumzia idadi kubwa ya akina dada ambao wamekuja, wengine kwa kuelewa kwamba wanakuja kufanya biashara ya ukahaba, lakini wengine kwa kutoelewa, lakini pia ni kwa sababu ya kuiga, kwa maana wanaona wale wengine wanaokuwa wamefanikiwa kupitia njia hizo. Na ukichukulia masuala ya mtandao siku hizi, mambo ya Facebook, mambo ya nini, watu wengi wanatumiana picha kumuonyesha mwenzake anafanya hivi, basi utakuta wanavutika. Lakini sisi tunajitahidi sana kila tunapopata fursa ya kuwaelewesha, tunataka kabisa ujumbe usambae kwamba hakuna biashara India. India nayo inahangaika na swala la kukosekana ajira. Kwa hiyo mara nyingi sana wanaokuja kutafuta fursa za ajira India wanaishia kufanya kazi ambazo hazifahamiki, ziko katika nje ya utaratibu wa kisheria. Kwa mfano, unazungumzia masuala ya kuendesha saluni, unakuta wanaendesha saluni kinyume cha utaratibu. Au wengine wanaojiingiza kwenye biashara ya madawa, unakuta wengi wanaingia kwenye matatizo kama hayo. Kwa hiyo India nayo inahangaika na ajira, kwa hiyo ajira India hamna. Na ndio maana huwa tunapita mashuleni kuwaeleza wanafunzi kwamba wanapomaliza shule immediately waende nyumbani, kwa sababu huku ajira ni tatizo. Kwa hiyo wasije wakadanganyika kubaki hapa kuishi bila vibali, matokeo yake wanajiingiza kwenye biashara ambazo hazifai.
Na utakuwa na takwimu ya Watanzania ambao wamehukumiwa vifungo kwenye magereza ya huku?
Naweza nikakosa takwimu kwa sababu sikujiandaa kwa hili, lakini taarifa ninazo kwa sababu huwa tunaletewa taarifa na polisi kwamba Mtanzania amekutwa huku, na wengine unakuta sio Watanzania, ni kwa sababu tu ameiba passport ya Tanzania. Mfano wa Nigeria wengi wanakutwa na passport za Tanzania, lakini makosa wanayokutwa nayo wengi, na kwa sababu nimetaja wa Nigeria kwa sababu wanajihusisha na madawa ya kulevya, unakuta tunaambiwa kwamba Mtanzania fulani amekutwa na madawa ya kulevya. Tukienda kumhoji tunakuta sio Mtanzania, isipokuwa amekamata passport ya Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba sasa tunaenda kwenye passport ya kibiometric. Tunadhani itasaidia sana kuzuia passport za Tanzania kuchezewa chezewa. Lakini makosa mengine ni wanafunzi ambao amemaliza shule hapo, badala ya kwenda nyumbani anajaribu ku hang around. Matokeo yake anakuwa hana kibali cha kuishi hapa. Kwa hiyo anaingia kwenye mgogoro na serikali ya India. Yeah, makosa mengine ndo kama hayo. Wengine wanadhani kwamba biashara ya ukahaba inawezekana, namaliza shule anaingia kwenye ukahaba, baadaye anaingia na kwenye madawa. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelewesha, tunapita mashuleni kuwahimiza sana, na pia tunapenda sana juzi juzi hapa tulikuwa na mtangazaji wa ITV, naye tulimuomba kwamba atusaidie kurusha kipindi kwenye television kujaribu kuwaeleza Watanzania kwamba fursa ziko kule kule nyumbani. Unapokuja India uwe umekuja kwa mpango unaofahamika kama nyinyi mlivyokuja. Mkimaliza shughuli zenu rudini nyumbani mkajenge nchi.
Sasa hii issue ya ukahaba kidogo imeonekana inaleta taswira isiyo nzuri sana. Aidha kuna kuwa na matukio mengine ambayo kupitia huo ukahaba aidha wanaweza wakapigana huko nje, ushapata taarifa hizo, aidha kuna Watanzania wameuawa pia kupitia matukio kama hayo.
Nitatoa mfano mmoja. Mwezi wa pili tuliletewa taarifa hapa kwamba binti wa Kitanzania amekutwa amefariki, na tukamtambua kutokana na kwamba alikuwa na passport ya Kitanzania na pia alikuwa na namba za simu za ndugu zake Tanzania. Kwa hiyo tukawapigia simu, mnamfahamu fulani na fulani? Wakasema wanamfahamu. Basi tukasema basi mjitahidi muweze kutuma gharama za kusafisha kama mnapenda mwili huu uweze kuzikwa nyumbani. Mauti imemkuta, kwa hiyo msaidie kuchangia hizo gharama aweze kusafirishwa. Lakini sasa yule binti tulikuja kujua kwamba alikuwa na biashara yake kule Sinza. Alikuwa ameajiri na wasichana watatu, alikuwa na biashara yake nzuri. Akachukua visa ya kitalii, tourist visa, amekuja India baada ya kusikia habari za wenzake kwamba India na kwa sababu visa ya India ni ya miezi 6, unaweza ukakaa miezi 3 ukatoka ukarudi Tanzania ukarudi tena miezi 6. Miezi 6 inatosha sana mtu kufanya biashara ambayo anadhani inamuingizia pesa ya haraka haraka. Kwa hiyo alishawishika akakaa hapa. Alikuwa amekuja mwezi wa 11, mwezi wa pili mauti imemkuta akiwa katika harakati tu za kutafuta pesa za haraka haraka.
Okay, na ilikuwa kwenye mazingira yapi
Lakini ni katika mazingira ya biashara hiyo, unajua ina riski nyingi. Anaweza akakubaliana na bei na mtu, yule mtu akasema sawa nitakupa. Yule mtu baada ya ile shughuli akasema sikupi. Ikaanza vurumai ya kupigana, na yeye ni binti, anapigwa sehemu mbaya anakufa. Yeah. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo na ni riski ambazo wanakutana nazo.
Neno lolote lile ungependa kushare na Watanzania, ujumbe ambao ungependa kuwafikishia Watanzania kwa ujumla?
Kwa ujumla mimi nahimiza kwamba kwa mfano nimezungumzia hao watu ambao wanaingia kwenye biashara ambayo si halali hapa. Wangeweza kabisa kufanya shughuli halali kule kule nyumbani. Kwa hivi wito wangu ni kwamba tunapoteza nguvu kazi kwa sababu watu wanaiga maisha ya mtu fulani. Lakini na hakika kabisa kama vijana wengi wangejiingiza kwenye shughuli za ujasiriamali, wangeweza kufanikiwa katika maisha yao, badala ya kukimbilia tu yale maisha ya kuiga kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kuona fulani anafanya hivi. Tujifunze kuiga mambo mazuri badala ya kushawishiwa na vitu vidogo. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ujumbe ambao nadhani mnaweza mkatufikishia huko.
Kutokea Tanzania hadi nchini India. Hii ni Ayo TV imefunga safari. Tuendelee kuwa pamoja ili tuendelee kusogezea matukio mbalimbali ambayo tunaendelea kukusanyia kutoka huko. Naitwa Michael Msombe.